Praise God, haleluya. Wapendwa popote mliwepo, natumai mko salama na mnaanza wiki kwa baraka, amani na upendo wa Bwana wetu Yesu. Tunamshukuru Mungu kuianza wiki njema, wiki ya baraka na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Kabla hatujafanya kitu chote, kama desturi yetu, tunaamka tukimuinua Mungu, tunamtukuza, tunamrudishia heshima na utukufu, tunamwambia yeye anatosha na anastahili. Tunasema hakuna kama yeye. Yeye ni yule yule jana, leo hadi milele. Basi ni mimi ndugu yako Apostle Simon Claude. Unaweza ukanifuatilia YouTube au Facebook, utanipata hapo. Yes, bila kukawia, acha tusome kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 mstari wa 5 hadi yule ule wa 7. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa ameumwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala naye, akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Ndugu alikuwa na shida ya miaka 38. Zaidi ya shida hiyo, alikaa hapo miaka mingi, hana mtu wa kuweza kumbeba mpaka kwenye birika la maji. Unaweza kuwa una shida, una matatizo, unakosa mtu wa kuweza kuwa msaada kwako. Lakini Bwana Yesu alipofika hapo, yule ambaye ameumwa na hana mtu, Yesu akawa msaada. Mpendwa wangu na ndugu yangu, unaweza ukayapitia mambo mazito na ya kutisha. Mwenyewe ukitazama mbele na nyuma, huna wa kukusaidia, huna wa kukusapoti. Nimekuja kukuambia Yesu ni mwaminifu na situation hiyo anaiona. Ninaomba neema ya Bwana ikutembelee hapo mahali huna msaada, huna mtetezi, hapo umejawa na kilio, Yesu aonekane. Biblia inasema vizuri, alijua kwamba ana miaka mingi akiwa na hilo tatizo. Kwa hiyo Yesu anajua unaoyapitia. Yesu anajua kama umetengwa. Yesu anajua kama watu hawakuthamini au hawakujali, lakini yeye anakujali zaidi ya jinsi unavyotafakari. Neno moja Yesu alisema, unahitaji kupona. Kuna wamoja wanaumwa, wengine wamekosa watoto, wengine ndoa zao zimewasumbua, wengine matatizo familia, kaona mmeo zao hawawaelewi, vita kwenye familia, wengine ndugu kati ya ndugu hawaelewani. Hayo yote ni matatizo, lakini yana solution. Mahali mwanadamu hawezi, ndipo Mungu anaweza. Jamaa alikaa akasema, nikipata mtu wa kuweza kunibeba na kunitupa kwenye birika ya maji, huenda nitapona. Lakini hakujua kwamba Bwana Yesu amejua matatizo yake, amekiona kilio chake. Nimekuja kutabiri kabla wiki haijaanza ya kwamba Yesu anakujua, anakijua kilio chako, anayajua matatizo yako. Usijali, mtegemee, mlilie yeye, mkimbilie yeye, ni msaada. Shida yetu tunaweza tukaishi maisha ya kawaida, hatuna hata Yesu. Sipokuwa na Yesu, mpe maisha, mwambie karibu maishani mwangu, ni wewe Bwana mwamba na Mwokozi. Zaidi wengine tunaishi hali ikiwa nzuri, hatumtafuti Mungu, tunamtafuta kwa kuwa shida ziko nyingi. Sikia, katika shida na katika raha, yeye anabaki ni Mungu, Na anabaki ni msaada. Ninakuombea wewe unayenisikiliza, matatizo yamekuzidi na hauna mtu wa kukusaidia na hauna mtu wa kukutetea. Bwana Yesu akaonekane ndani ya hizo shida, akaonekane ndani ya hayo matatizo, neema yake ikajidhihirishe, ukuu wake ukaonekane na ukapokee jibu kwa jina la Yesu. Ukishuka mstari wa 8, ukishuka chini tena, anasema Yesu akamwambia, funga mkeka wako au mrago wako uondoke uende. Alitegemea, alitia macho na tumaini kwa watu, lakini Bwana akakuja kumaliza solution. My God. Acha Bwana leo alimaliza hilo tatizo bila mtu yoyote kuintervene, ili heshima ibaki ni ya Mungu. Acha Bwana aonekane ndani ya hilo shida, aonekane ndani ya hizo biashara zilizokataa, aonekane ndani ya hilo tumbo lililokuwa tasa, ajitukuze ili watu wajue kwamba ni Mungu asiyeshindwa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwezo wa Yesu kuguse popote uliwepo, ukapokea uzima. Ni Amka na Bwana mpendwa, amka, anza kuomba, tamka ushindi, mwite Bwana aintervene katika jina la Yesu. Begin to pray by fire, by power. Omba, omba, kila roho inayokufuatilia ikakutanane na moto wa Bwana. Roho za mizimu, za kichawi, za majini, za waganga, nazifutilia mbali kwa moto wa jina la Yesu. Moto wa jina la Yesu ukapige, ukangoe, ukafute, ukaharibu katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba kwa moto, omba kwa uweza, omba kwa nguvu katika jina la Yesu. Rikaba, pray, pray, omba, omba in Jesus mighty name. Ushindi wa Bwana uende na wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba.